Dakika 15. Kama utakuja hapa kurukaruka, urukaruke mpaka ziishe. Dakika 15 unazo hapa.
Hizo ni mingi sana za maandiko.
Usinipasue babu wewe.
Wewe hata ukipasuka, unajua umesema vizuri.
Mimi nataka sikiliza kidogo kwa sababu ni mjadala. Mimi mada yenye tunafundisha siwezi kufundisha na dakika 5. Mimi dakika 15 ndio nitatumia. Kama unatumia 5 wewe tumia. Lakini dakika 15 kila pande. Chukua dakika 15. Kama hutamaliza hizo zingine ubakishe tu. Hakuna shida. Karibu. Weka microphone hapo. Sasa hapo wewe unakuja unatoa andiko anakusomea. Unajenga hoja yako. Mimi nakusikiliza tu hapa. Mada kuna kwenda biguni ama hakuna kwenda biguni ndio mada. Na huko ndani unaweza kuchanganya changanya jina Yahweh, Elohimu, Yashua. Unaweza changanya changanya angalau dakika zako ziweze kutumika. Haya, kuja.
Anaitwaje? Atatuambia tu.
Aya, kwa majina naitwa Gitonga na ningeenda kuingia katika mjadala.
Sauti.
Haya, kwa majina naitwa Gitonga na nataka kuingia mara moja kwa mjadala. Nataka nisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita.
Twende.
Wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Hapo tunaona vizuri sana mji ambao unaitwa Yerusalemu mpya umetoka mbinguni umeshuka hapa duniani na umetoka kwa muumbaji mwenyewe. Na katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15.
16:15 inasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mchakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu.
Haya, ongezea na kitabu cha hiyo hiyo Zaburi 115 mstari wa 16.
Inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Twende.
Sio wafu wa msifiwa Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Umeongezea, nilikuwa tu nataka kitabu hicho huo mstari moja.
16.
16.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Hapo tunakubaliana hapo, maandiko inasema waziwazi. Maana wale ambao wanakufa wakimtumainia, anaonekana akiwa mauti yake yao iko na thamani kwake. Alafu hapa katika mstari wa 16 inasema mbingu ni mbingu za Muumba, bali nchi amewapa wanadamu. Na katika kitabu cha Isaia 26 mstari wa kwanza na wa pili tunaona wale ambao ni kusanyiko teule linaingia katika nchi, haliingii katika mbinguni. Isaia
26. Inasema siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda.
Utaimbwa katika Twende.
nchi ya Yuda. Sisi tunao muji ulio na nguvu.
Twende.
Ataamuru wokovu kwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake. Taifa lenye haki lishikalo kweli liingie.
Swali hapo. Wameingilia nchini ama wameingilia mbinguni? Naweza endelea.
Umemaliza?
Sasa wewe chukua zako 15 mzuri.
Haya, kwanza nisaidie 18 17 Methali kwanza.
Kitabu kile cha Methali
18 17
inasema hivi. Ajitetea kwanza huonekana kuwa na haki. Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Bas, kwanza mimi kwanza sijamuelewa. Mada ambayo tumeiweka ni kama kuna tumaini la kwenda mbinguni au hakuna. Mimi sijamuelewa. Ile kitu amefanya Ni kusema mbingu ni za Mungu, alafu dunia amewapea wanadamu. Sasa kwani saa hii tunakaa mbinguni? Si Mungu ametupa hii dunia tukae?
Kabisa.
Na Mungu makao yake ni wapi saa hii?
Ni mbinguni.
Hebu nisaidie Zaburi 115:3. Si ati ya kwamba Mungu anakaa hapa. Mungu makao yake ni mbinguni, lakini dunia ametupea. Lakini mwisho tutaenda mahali aliko. Hiyo ndio ile kitu ambaye inawapiga chega watu wa kusanyiko la Yahwe. Soma usikie.
Inasema, Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Inasemaje? Mungu wetu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Na sisi tuko wapi?
Tuko duniani.
Kumbe Mungu ametupa Na yeye anakaa wapi?
dunia. Mbinguni.
Hiyo si kusema hatuendi mbinguni. Hiyo si hoja ya kusema kwa sababu ate Mungu anakaa mbinguni na sisi duniani ati ya kwamba hatutaenda mbinguni. Hapana. Sasa naomba nikupe andiko, alafu baadaye nitakupa nafasi uje hapa ulivunje hilo andiko likose kusema hivyo linasema. Wafilipi 2, Wafilipi 3:20. Hebu soma.
Kitabu kile cha Wafilipi.
Sasa kusanyiko la Yahwe mna kibarua. Hili andiko mfute kwa Biblia lisipatikane. Hebu soma tusikie.
Inasema, Kwa maana sisi,
Inasemaje? kwa maana sisi
wenyeji wetu uko mbinguni.
Uko wapi?
Uko mbinguni.
Na Mungu anakaa wapi?
Anakaa mbinguni.
Kumbe huko ndio wenyeji wetu Sasa ukisoma kwa Biblia Kimeru, ninaweza taka kujua vile ambavyo Wameru wanaita mahali mtu ana wenyeji.
uko.
Sisi ni wenyeji wa Kenya, kwa maana hapa Kenya ndio kwetu. Andiko linasema wenyeji wetu huko mbinguni. Sasa wenyeji wetu uwe mbinguni na hatuendi. Hatuendi mbinguni. Tutakuelewaje ndugu yangu wa kusanyiko la Yahwe? Hiyo kwanza umeanguka mtihani, nimevuta. Ya pili, nisaidie Yohana 14 mstari wa kwanza. Tena hii ni kesi kidogo. Ukiona mtu ambaye anatumia dakika 4, hiyo ni kesi kidogo, itaisha tu saa hii. Ehe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu?
Mnamwamini Mungu?
Niaminini na mimi.
Mniamini na mimi.
Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi.
Kumbe kwa Mungu kwake ni wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Naam.
Na Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu muna Sasa tuwe na makao huko nyumbani kwa Mungu.
makao mengi.
Alafu nasema mbingu ni za Mungu. Sawa, sijakataa. Lakini Yesu anasema huko kwa Mungu tuna makao. Sasa kama tuna makao, tutakosaje kwenda na kuna makao?
Kuna Kimeru iko hapa.
Hebu nisomee Kimeru. Wa Filipi 3:20.
Kimeru inasema.
Inasemaje?
Ni kwithirwa gituro kietu kiria tugatura twi.
Hey.
Ni iguru.
Ateneko.
Ni iguru.
Gutura kuria tugatura ni iguru.
Ni iguru.
Sasa twambiwe twirwo tugatura iguru na tutigathie. Hilo andiko bado mjasoma, sasa utalisoma vizuri kwa Kimeru, lakini naona tayari amelisoma. Anasema siwezi kurudia tena hii maneno. Sasa tumeona Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali na nitakuja tena niwakaribishe. Sio munikaribishe, niwakaribishe. Unajua hapo wanapiga Kiswahili, hata yule ambaye anakuja ni nani anamlaki? Nani analaki mwingine? Unalaki mtu muende au unalaki mtu mkuje? Hiyo andiko liko wazi. Hatumlaki tumkaribishe, tunamlaki atukaribishe.
Kabisa.
Hiyo point beba hiyo. Kwa hivyo Yesu tukimlaki anatukaribisha, sio sisi tunamkaribisha. Maana kama dunia ni kwetu, tunafaa tumkaribishe yeye. Lakini kwa sababu kwake ni mbinguni, anatukaribisha, sio sisi tunamkaribisha. Kwa hivyo mbinguni tunaenda, na kama hamuendi mtupe salamu, tutapeleka. Sasa nisaidie kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 16. Alafu tufike pale kwa mawinguni, uturudishe hapa chini.
Soma hiyo.
Inasema, Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
Inasemaje? Atashuka Kumbe Yesu atashuka kutoka Aha.
kutoka mbinguni. mbinguni. Pamoja na mwaliko.
Pamoja na mwaliko.
Na sauti ya malaika mkuu.
Na sauti ya malaika wakuu.
Na parapanda ya Mungu.
Twende.
Nao waliokufa katika Kristo Watafufuliwa kwanza.
watafanyaje? Kumbe kuna watu ambao wamekufa tayari katika Watafufuliwa
kabisa Kristo. kwanza.
Alafu
kisha sisi tulio hai,
sisi tulio hai, tuliosalia,
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Katika mawingu tumlaki Bwana hewani.
ili Kumbe tunamlaki wapi?
Bwana hewani.
Alafu anasema atatukaribisha Kwa hivyo tukimlaki mawinguni atatukaribisha Si ati ya kwamba tutarudi, tutaenda tukiendaga huko juu.
kwake. kwake.
Nyinyi ndio mtaki kuenda, sijui mlikosea nini huko. Sasa kwa sababu kuna kitabu cha Ufunuo 11 kinaongelea mashahidi wawili wanaitwa mizeituni miwili, ama agano la kale, agano jipya. Wale wanaoshikilia ukweli wa Biblia ndio wanaitwa mashahidi wawili, sio mtu binafsi ate nabii fulani au mizeituni ate miti. Hapana, Mungu anatumia mifano. Mizeituni miwili, neno la Mungu. Wale wanatumia, wanasimama kwa kweli, watasikia sauti ikisemaje? 11:12 Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia.
Wakasikia sauti kuu ikiwaambia, Pandeni hata huku.
Pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni.
Ati?
Wakapanda mbinguni.
Nani? Wakapanda Ndio.
mbinguni. Wakapanda
adui zao wakiwatazama.
Adui zao wakiwatazama.
Kwa hivyo watu wa Mungu wale wanashikilia ukweli wataenda mbinguni. Ndio hao wanaitwa mashahidi wawili. Neno la Mungu la kale, neno la Mungu jipya. Wale wanawasimamia mbinguni wataenda. Wenye dhambi nao watafanywaje? Maana mbinguni hawataenda. Watafanywaje? Nisaidie 25:33 Yeremia. Alafu ikumbuke huyu mtu wa kusanyiko la Yahwe, yeye ndiye aliomba mada. Dakika 5 hajamaliza, dakika 4. Alafu akwambia na kitu anafundisha. 4 minutes. Anafundisha nini? Soma hiyo.
Yeremia 25. Ngapi?
Yeremia 25:33.
33 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, Na waliouawa na Bwana siku ile,
twende. waliouawa na Bwana siku ile Watakuwepo.
watakuwapo. Toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala kukusanywa.
Kwa hivyo wenye dhambi watauawa nani?
Na Bwana.
Na watakatifu wataenda wapi?
Mbinguni.
Sasa kama wenye dhambi watauawa na watakatifu wataenda mbinguni, dunia itabaki nani?
Hamna.
Hakuna mtu. Kwa maana wenye dhambi wameuawa, watakatifu wameenda. Yeremia 4:23. Yeremia 4:23.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
Haina Na hao wanasema hatutaenda wapi?
watu. Hatutaenda mbinguni.
Na Yeremia naona dunia ikiwa haina Na anasema hatuendi wapi?
watu. Hatuendi mbinguni.
Sasa dunia haina watu, tumeenda wapi? Dunia inaonekana haina watu. Kwa nini? Wenye dhambi wameuawa, watakatifu wameenda mbinguni. Hawa wenye dhambi sasa waliouawa watafufuliwa lini? Msomaji.
Naam.
Ufunuo 25.
25 inasema,
wewe unakuja kurusha mawe polisi. Sungetuacha tu na amani yetu kwanza, tutuage Waislamu kwanza. Soma hiyo.
Inasema, Hao wafu waliosaliwa,
inasemaje? hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hawakuwa hai, hata itimie ile miaka 1000.
Kumbe wafu ate nani?
Wafu
waliosalia hawakuwa mpaka itimie,
hai hata itimie ile miaka 1000.
Kwa hivyo wafu Watafufuliwa baada ya miaka 1000.
1000.
Aya, nisomee mstari wa 8 hapo hapo.
Inasema, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kwa kusanywa kwa vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Hey, twende. Kufanyaje? Twende.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Wakifanyaje? Kumbe miaka 1000 itakapokwisha, wafu watafanyaje?
Watafufuliwa
Na saa hiyo kuna kambi inatoka wapi?
duniani.
Wewe nawe.
Gogu na Magogu.
Hapa kuna Gogu, mimi siongelei Gogu. Wewe nawe usome ukielewa kile nasoma. Mstari wa 9 soma.
Inasema hivi, wakapanda juu upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Inasemaje? Ehe. Kambi ya Kumbe wakati huo wamefufuliwa, kuna nini kingine inatoka mbinguni?
watakatifu. Watakatifu.
Kambi Si ndio?
ya watakatifu.
Nini inatoka mbinguni?
Kambi ya watakatifu.
Rudia tena andiko.
Inasema wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Hey, Wakapanda, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo hiyo kambi iko hapa duniani ama inatoka mbinguni? Msomaji, naongea na wewe.
Naam.
Hiyo kambi inatoka wapi?
Ambayo inazingira watakatifu.
Hawa wanapanda, wanaizingira. Sasa kitu unapanda ziko juu Kwa hivyo kambi ya watakatifu inashuka kutoka si ndio?
kabisa. mbinguni,
Kwa hivyo watakatifu watakuwa ndani ya na kambi inatoka Kwa hivyo miaka 1000 hawa watakatifu walikuwa wapi?
kambi, mbinguni. Walikuwa mbinguni.
Wakati miaka 1000 ikwisha, wakaanza wakiwa ndani Ufunuo 21:3 Inasemaje?
kuteremuka ya kambi. Inasema hivi. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi Ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
ikisemaje? ndio, Kumbe hiyo maskani ya Mungu inatoka mbinguni ni pamoja na nani?
Na wanadamu.
Kumbe wanadamu walienda mbinguni miaka Alafu Yerusalemu ikaanza kuteremka baada ya miaka ikiwa na watu
1000. 1000 ikiwa na watu ndani.
Hey, hiyo ndio watu yao hawana habari. Wanadhani inateremka ikiwa empty. Ona sasa anaanza kufanya hivi, anaanza kufanya hivi. Sasa unaanza kufanya hivi na nilikupea dakika 15 ukashindwa kuongea. Sasa unafanya hivi kiti. Si mimi niko dakika 15. Ninakupa dakika 10 tena. 10 minutes. 10 minutes. Utoe andiko moja tu, hatuendi mbinguni. Kunyesha mvua ya makunguru. Ilo andiko hakuna kwa Biblia mzima. Andiko la kusema hatuendi mbinguni haiko. Na ukitoa, mimi leo tunashirikiana na wewe kwa congregation ya Yahweh today, sio kesho. Siko verse inasema hatuendi mbinguni. Toa moja tu. Nasema tutarithi nchi. Kuna mahali andiko moja linasema tutarithi nchi hii? Hakuna. Hiyo ndio utatoa. Kuja dakika 10, nakupa dakika 10. 10 minutes. Nimekuongezea. Joe.
Kwanza ningependa tuanze na hicho kitabu cha Yohana 20 mstari wa 9. Na mwenye anasoma asome vizuri.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 9. 20 verse 9.
Aha.
Inasema, Wakapanda juu ya upana wa nchi.
inasemaje? Swali, ngoja.
Wakaizingira.
Wamepanda juu ya upana wa nini?
Wakapanda juu ya upana wa nchi
ama wa mbingu?
Wa nchi.
Soma vizuri.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Na mwenzako amesoma nini hapo? Amesoma juu ya upana wa nini?
Si amesoma hivyo.
Hapana. Amesoma upana juu ya mbingu. Imesema vizuri sana. Upana juu ya nini?
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Twende.
Wakaizingira kambi ya watakatifu.
Aha.
Na mji huo uliopendwa.
Twende.
Moto ukashuka kutoka mbinguni.
Aha.
Ukawala.
Haya, nataka kuwarudisha hapa chini. Twende katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 13. Twende.
Yohana Injili.
Yeah.
Yohana Injili 3:13 inasema.
Soma.
Inasema hivi.
Yeah.
13. Wala hakuna mtu Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Aha. Aha. Haya, na wale wako na mafikira ya kuwa watapanda mbinguni, maandiko ya matakatifu yanasema nini? Obadia 1:4.
Obadia 1:4 inasema, ujapopanda juu kama tai, ujapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana.
Sema. Aha. Twende. Aha. Twende. Aha. Basi utashushwa kutoka wapi?
Kutoka huko juu.
Soma vizuri.
Inasema, ujapopanda juu kama tai,
Twende. Aha. Aha.
injapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana.
Aha. Aha. Kwa hivyo wale wanadhania wataenda huko juu watashushwa wapi?
Watashushwa huko, asema Bwana.
Basi watashushwa wapi? Huko ni wapi?
Kutoka huko juu, asema Bwana.
Haya, ningependa mwalimu tupandishe juu.
Hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa pili 3:15. Hiyo ndio shida ya huyu jamaa. Kutumia maandiko vibaya, tena aelezi. Yaani ametoa andiko, ngoja uone vile ametumia vibaya na kuthibitishia suza hii. Si ati ya kwamba ni kwa siri. 3:15 inasemaje?
Inasema, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo waandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa habari ya mambo hayo.
Ehe. Kama alivyo twende. Ehe. Ndio.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni magumu kuelewa nayo.
Aha.
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Ndio. Ehe. Ehe. Kama subiri. Kumbe kuna watu wanapotoa maandiko.
Maandiko ya
Haya, ametoa Yohana 3:13. Hebu isome. Yaani huyu sasa anasema hakuna watu biguni. Ati hakuna mtu aliyeenda biguni. Na biguni tunaambiwa kuna wazee 24. Walikuwa huko ama waliendaga? Alafu unataka kutumia hiyo haya ati hakuna mtu amewahi enda biguni. Hao wazee 24 nao waliendea pande gani? Unaona? Alafu Elia alienda kwa upepo wa kisulisuli. Musa alikufa akafufuliwa na akaenda. Nyinyi mnasema ati alienda ni kama karatasi akaanguka na hapo. Akaanguka na hapo aje? Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Ehe. Nani?
Yaani mwana wa Adamu.
Sasa yeye aliposikia hakuna mtu aliyepaa, akaweka kupaa ni kwenda hii?
Ni kwenda juu.
Ni kwenda juu. Sasa tuulize Biblia, ni nini maana ya kupaa? Huyu anafikiri kupaa ni hivi.
Ni kwenda juu.
Nisaidie Waefeso 4:9, nimfundishe.
Inasema hivi.
Ni nini maana ya kupaa? Unaposikia kupaa, maana yake nini? Soma usikie.
Basi neno hilo alipaa,
Basi neno hilo neno hilo alipaa.
Maana yake ni nini? Kama kwamba yeye naye Alishuka.
sikusema alifanyaje? Kumbe hiyo neno kupaa maana yake ni kusema alifanyaje?
Alishuka.
Kumbe hakuna mtu mwingine amewahi kushuka mbinguni, kutoka mbinguni akaja isipokuwa nani?
Mwana wa Adamu.
Lakini alikuwa anataka kugeuza ati hakuna mtu aliyepata kwenda wapi?
Mbinguni.
Lakini mbinguni Elia yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Musa yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Kwa nini yako mbinguni? 17:5 Mathayo.
17
5 Mathayo. Anzia 3.
Inasema hivi.
Kusanyiko la Yahwe kwanza wana mafundisho mengi ya uongo. Hawa. Usifikiri ati wana mafundisho ya ukweli. Wana mafundisho mengi ya uongo kusanyiko la Yahwe. Na mada ya leo watu wote wa hapa Rare ni ushahidi tosha, hawasemi ukweli. Kwa maana hata ukimpea dakika 10 anatumia 2 huyu. Anamaliza.
Amalizi.
Soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Na tazama.
Ndio.
Wakatokewa na Musa na Eliya.
Wakatokewa na Musa na nani?
Na Eliya.
Kumbe Musa na Eliya walimtokea ye?
Yesu.
Wewe unafikiri ati aliwavuvua? Ana kuna mahali walikuwa wamekaa kwa kanyumba fulani. Walitoka mbinguni. Unaona Musa na nani?
Na Eliya.
Eliya. Musa anawakilisha watu ambao watakufa na watafufuliwa. Eliya anawakilisha watu ambao hawataoja Maana Yesu kuna watu atawakuta hai.
mauti.
ambaye hawatakufa. Nimemuuliza akija anipe haya niungane na kusanyiko la Yawe leo. Andiko moja, hakuna kwenda mbinguni. Ametoa?
Hajatoa.
Ametoa?
Hajatoa.
Nilitoa Filipi 3:20. Soma kwa Kimeru. Pengine aelewe. Wafilipi 3:20 kwa Kimeru soma. Wafilipi 3:20 kwa Kimeru soma. Soma kwa Kiswahili alafu tusome kwa Kimeru. Soma usikie.
Kwa maana
Kwa maana wenyeji wetu Kumbe Biblia inasema wenyeji wetu huko wapi?
wenyeji wetu huko mbinguni. Huko mbinguni.
Kusanyiko la Yahwe. Wanasema hatuendi Biblia inasema kusanyiko la Yahwe.
mbinguni.
Biblia inasema sisi tuende wapi?
Mbinguni.
Kusanyiko la Yahwe Sijui walikosea nini huko.
hawaendi mbinguni. Waliua huko ama sijui.
Ama walifukuzwa pamoja na wale malaika. Ehe.
Aya, na mugambo ya Kimiru iriuga atiri.
Irauga atia?
Ni kwithirwa gituro gietu kiria tugatura twi ni iguru.
Gituro kiria tugatura ri Ni iguru.
ni iguru. Yeah.
Alafu mtu mwingine atuambia hatuendi.
Tutaishi mbinguni.
Sasa tutakuelewaje brother? Geuka mtumishi. Geuka kabisa, geuka. Geuka kabisa msomaji.
Nipo.
Tumeona watu ambao ni wenye dhambi watauawa, si ndio?
Kabisa.
Alafu wenye haki wataenda Na tukaona Yerusalemu.
mbinguni.
Jerusalemu. Sasa naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema hivi.
Inasemaje?
Baada ya hayo.
Baada ya hayo.
Nikaona.
Nikaona.
Na tazama.
Na tazama.
Mkutano mkubwa sana.
Ehe.
Ambao hapana mtu awezaye kuhesabu.
Maliza.
Watu wa kila taifa.
Na nani?
Na kila kabila.
Na nani?
Na jamaa.
Na nani?
Na lugha.
Wakafanyaje?
Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Ati kiti Ati kiti Na mbele
cha enzi. cha enzi. ya mwana kondoo.
Kumbe watu watakuwa mbele ya kiti cha Kiti cha enzi kiko hapa duniani?
enzi. Hapana.
Kiko wapi?
Mbinguni.
Na watu watakuwa mbele ya kiti cha Na kiko wapi?
enzi. Mbinguni.
Hawa ndio tu hawataki kwenda. Watupe tu salamu, tuende tukasalimie Musa na Elia. Wa kusanyiko la Yahwe hawataki kwenda huko. Hawana maandiko ya kusema hakuna kwenda mbinguni. Ni kurusida. Oh, sijui mtaenda msushwe. Kwanza anakubali tutaenda. Ametoa aya tutaenda, lakini anasema tunashushwa. Lakini tutakuwa tumefika huko. Alafu tushushwe. Ni andiko unatumia vibaya brother. Sasa nakupa nafasi. Ama nipea watu wengine waije nafasi. Kama kuna mtu ana swali ya kuuliza huyu, maana yeye ndiye alianza kupeleka mada. Nataka nipeane dakika 3 kwa wale wamemsikiliza. Swali ya kuuliza, kuja. Kuja muulize swali. Ukiulizwa swali unajibu na dakika 3. Sikiliza swali na ukuja ujibu kwa dakika 3. Swali moja moja tumalize, alafu tuingie kwa mada nyingine.
Kwa majina naitwa Nicholas. Sasa ningependa niulize ndugu Gitonga swali na akija anijibu. Na akinijibu ukweli mimi nitaridhika hakuna kwenda mbinguni. Lakini asiponijibu nitakaa hapo hapo tu nikisema kuna kwenda mbinguni. Kitabu cha Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa Pili 2:11.
2:11. Inasema aje?
Biblia inatuambia hivi. 2 aya yake ni ya 10 11.
na moja. Wafalme wa Pili.
Inasema.
Inasemaje?
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele Twende.
na kuongea. Tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto.
Twende.
Likawatenga wale wawili.
Likawatenga wale wawili.
Naye Elia akapanda mbinguni.
Ati Elia akapanda wapi?
Mbinguni.
Maliza.
Kwa upepo wa kisulisuli.
Sasa mimi namuuliza swali rahisi tu. Elia ni mwanadamu. Yuko wapi saa hii?
Maandiko imesema waziwazi Elia alipanda mbinguni. Tuko pamoja? Alafu Ndacha akauliza viti za enzi zinawekwa mbinguni ama hapa duniani? Ndivyo umeuliza? Umeuliza ati viti, ukauliza vizuri sana. Viti cha enzi kiko mbinguni ama kiko duniani? Wacha tuone kiko mbinguni ama kiko hapa duniani. Nisomewe kitabu cha Danieli 7.
Danieli 7 ngapi?
Niko ni ngoja kidogo. Anza mstari wa 13 14.
Mstari wa 13 inasema.
Aha.
Inatuambia, nikaona katika njozi ya usiku, natazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu, akaja pamoja na mawingu ya mbinguni kanikaribia.
Aha. Twende. Twende. Aha. Twende.
Huyo mbingu ikamkaribia huyo mzee wa siku.
Aha.
Wakamleta karibu naye.
Twende.
Naye akapewa mamlaka, na utukufu, na ufalme, ila watu wa kabila zote, ili watu wa kabila zote, na taifa zote, na lugha zote, wamtumikie.
Aha. Twende. Aha. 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 Haya, ili watu wa kabila zote na lugha zote simtumikie. Haya, wacha tuone hicho kiti cha enzi kiko mbinguni ama kiko hapa chini ya mbingu. Mstari wa 27.
Mstari wa 27 inasema, na ufalme, na mamlaka, na ukuu wa ufalme, chini ya mbingu zote, watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Twende. Twende. Wanapewa wapi?
Inasema, na ufalme na mamlaka, na ukuu wa ufalme, chini ya mbingu zote, watapewa.
Twende. Unasoma vibaya.
Watapewa Watu watakatifu wake aliye juu.
nani? Wanapewa wapi? Mbinguni hapa ama hapa duniani?
Inasema watapewa.
Wapi?
Haijasema wapi.
Rudia.
Inasema Na ufalme, na mamlaka, na ukuu wa ufalme, chini ya mbingu zote.
twende. Aha. Twende. Aha. Simamia hapo. Umesema haijasema. Imesema ama haijasema?
Chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Haya, chini ya mbingu zote ni wapi? Tupandishe juu tena mwalimu.
Sujibu swali ya yule.
Amekubali alienda.
Maandiko inasema waziwazi mbinguni.
Alienda mbinguni. Na wewe unagojea kubaki hapa kufanya nini?
Sasa mimi nilikuwa nimeuliza kulingana na andiko ikasema Elia alienda mbinguni. Sasa mimi naomba niongezee kitu kidogo tu Gitonga arudi hapa dakika moja. Yakobo 5:17. Kitabu cha Yakobo 5:17.
Yakobo 5:17 inasema hivi.
Inasema aje?
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Simamia hapo. Kwa hivyo Elia ni mwanadamu mwenye tabia moja na nani?
Na sisi.
Gitonga, si ndio?
Kabisa.
Sasa nauliza, kama Elia ako mbinguni, kwani Gitonga Elia amekushindi na nini ndio wewe usiende? Maana wewe na Elia mko na tabia moja. Sasa amekushindi na nini ndio wewe usiende, Elia akaenda? Ama ulifanya nini huko?
Haya, enda ujibu hiyo pia.
Oka.
Hapo si maneno mengi. Elia alikuwa mtu wa tabia moja na sisi, si ndio?
na wewe Kabisa.
Lakini kumbuka Elia alikuwa nabii, ni kweli?
Naam.
Ni manabii wote walipaa mbinguni.
Tunazungumzia Elia.
Huyo ndio tu ambaye Muumba aliona anastahili kupanda huko na akapanda. Hakuna mwingine. Hapana. Imani ya Elia ndio ilimfanya aende mbinguni.
Kwa hivyo Wewe una imani?
Hivyo tu. Mimi sijakataa ati Elia kwenda mbinguni. Sawa sawa. Tuko pamoja? Lakini tumesikia katika Danieli 7 mstari wa 27, wale watu ambao ni wateule ama watakatifu wanairithi nchi, sio mbinguni. Nataka tupandishwe mbinguni.
Tulipanda zamani, ni wewe umebaki kushuka. Si nilitoa Filipi 3:20. Wenyeji wetu huko mbinguni, ulishuka saa ngapi? Alafu hakuna mahali andiko lolote linasema tutarithi nchi hii. Kama iko uje utoe. Inasema tutarithi nchi mpya. Na hiyo nchi mpya itatoka mbinguni baada ya miaka 1000. Huwa wapi huyu? Kwani usikilizi mada? Usikilizi mada wewe. Alafu katika Yerusalemu kutakuwa na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo ndani ya Yerusalemu. Hiyo Yerusalemu itashuka baada ya miaka 1000. Baada ya watu kwenda mbinguni miaka 1000. Alafu Yerusalemu itashuka na ndani yake kutakuwa na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Hivyo simple. Alafu kitu kingine, wewe katika mafundisho yako una contradiction.
Mtu ambaye anakusikiliza kwa makini anafaa kujua mafundisho yako haijanyoka. Kwa nini? Hoja yako ya kwanza ulipotoa 3:13 kitabu cha Yohana, ulisema hakuna mtu aliyeshuka aliyepanda kutoka mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka mwana wa Adamu. Hiyo ndio ilikuwa hoja yako, ya kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni isipokuwa Yesu. Sasa wakati umetolewa na huyu Elia alienda, ukakuja ukasema alienda. Sasa hiyo nyingine ulikuwa umesema ni Yesu peke yake, umesahau? Kwa hivyo hiyo andiko ulikuwa hujui. Wakati ulikuwa umesema ni Yesu peke yake alienda, hiyo Elia ulikuwa hujui mpaka huyu atoe ndio ukasema ndio. Si unaona mafundisho yako yanyoka. Kupiga watu hawaendi mbinguni, hilo andiko hakuna. Msomaji, Rudia Yohana 14 mstari wa kwanza.
Nipo. Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza. Yesu anasema hivi.
Anasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Kwa nini?
Muaminini Mungu. Niaminini na mimi pia.
Maliza.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Maana naenda kuandalia mahali.
Alafu
basi mimi nikishaenda na kuandalia mahali, Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
nitafanyaje? Na Yesu sasa yuko wapi?
Ako mbinguni.
Na anasema nakuja kutukaribisha ili mahali yako na sisi tukue wapi?
kwake, Tukue hapo.
Na sasa yako wapi?
Mbinguni.
Na atatukaribisha Alafu mtu akwambia tuende mbinguni.
kwake.
Hiyo maandiko tupeleka wapi? Basi sasa wewe ndio unakuja kuuliza swali. Dakika 3. Weka swali yako kwa mada. Alafu Mutisya ujiandae kujibu hiyo swali. Karibu.
Sijakataa. Mwokozi yuko mbinguni. Na alienda kutuandalia nini?
Mahali.
Mahali. Na mahali hapo ndio Yerusalemu. Lakini maandiko inasema wasiwasi. Ufunuo Yohana 21.
21 verse
1, 2 and 3.
Inasema Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Inasema nini?
Kwa maana mbingu za kwanza Na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
zimefanya nini? Twende.
Wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Imeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Imekuja wapi?
Imeshuka kutoka mbinguni.
Haya, imeshuka.
Imekashuka kutoka mbinguni. Umewekwa tayari kama bibi harusi.
Umewekwa tayari kama bibi harusi Ngoja kidogo.
aliyekwisha kupambwa.
Bibi harusi aliyekwisha kupambwa. Tutumie huo huo mfano. Watu wanapofanya ndoa, mwanaume anakuanga ameingilia mwanamke? Hapana. Lakini watakapo unganishwa, hayo mengine mnajua venye yanatendeka. Sasa mji umefika wapi? Duniani. Sauti ikatoka juu ikasema nini? Mstari wa 3.
Inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi.
Twende.
Ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Maana imetoka juu, imekuja mbinguni, saa imekuja duniani. Sasa hii pamoja na nani?
Wanadamu. Naye atafanya maskani yake pamoja nao.
Nao atafanya maskani yake pamoja na wanadamu, maana wamekaribishwa tayari. We, nani mwingine ako na swali?
Wewe ndio unauliza swali, tunangojea.
Swali ni hili. Mimi nataka ukija hapa andiko la kusema wasiwasi mnaingia mbinguni.
Sasa sawa. Huyu kitu ambacho afanyi ni asikizi. Kuna kitu ambacho ameweka kwa akili yake hataki ikitoke. Hiyo ndio kitu anafanya. Asikizi maandiko. Hebu fungua ile wa Filipi 3:20, alafu isome Kiswahili na isome Kimeru. Changamka msomaji.
Wa Filipi.
Leteni ile ya Biblia ya Kikuyu, yaani ya Kimeru samani.
Inasema, Kwa maana sisi wenyeji wetu,
safi. maandiko anasema wenyeji, unless huyu hajui Kiswahili. Sasa kwa sababu labda hajui Kiswahili, ndio maana tunataka kutumia Kimeru ili tumsaidie kuelewa hata Biblia kwa lugha yake mwenyewe. Hebu soma hiyo tena.
Inasema, Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
safi. Ukisikia wenyeji wetu uko mbinguni, leo ukisikia mtu anasema wenyeji wake ni wa Marekani, Inamaanisha ni wa Kenya ama yeye ni wa Marekani?
Yeye ni wa ng'ambo.
Inamaanisha yeye makao yake iko wapi?
Ng'ambo.
Iko ng'ambo. Kwa hiyo maandiko yanasema wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Uko mbinguni. Na kwa sababu labda Kiswahili ndio kinampiga chenga, hebu nipe Kimeru.
Kimiru kiruga atiri, Ni kwithirwa gituro gietu kiria tugatura twi ni iguru.
Kiwe. Ati niku?
Ni iguru.
Oh. Hiyo Kimeru sinaeleweka Kwa hivyo mahali tutakaa, makao yetu tutakaa wapi?
kabisa. Juu mbinguni.
Tutakaa wapi?
Mbinguni.
Akija hapa tuambie kama juu ni hapa. Haya, wacha ulize swali kwa hapa na ulizo.
Halo.
Mwalimu.
Salama, nataka uulize swali akisikia.
Oh.
Kwanza sema jina lako na uko wapi?
Mimi naitwa Kamau kutoka Thika.
Unaitwa Kamau kutoka Thika? Swali yako?
Swali langu nauliza hivi.
Ehe.
Yeye ametoa Ufunuo 21:1 hadi 3.
Ametoa Ufunuo 21:1 mpaka 3.
Hadi 3, Na amesema mwanakondoo ametayari, bibi harusi Yerusalemu imetengenezwa kama bibi harusi.
Ehe. Ndio.
Sasa swali langu liko hapa. Kwa maana wao hawaendi mbinguni.
Ehe.
Na katika Wafilipi 3:20 inatuambia sisi makazi yetu yako mbinguni.
Ndio.
Na wao imani kubwa ya Wamasihi ni ufalme wa miaka 1000.
Ehe.
Wakimaliza miaka 1000 wataenda mbinguni ama watabaki duniani?
Ehe.
Na ufalme wa miaka 1000 utakuwa duniani ama utakuwa Yerusalemu ama utakuwa mbinguni?
Okay. Umesikia swali? Haya, karibu.
Isaya 11.
Isaya 11 mstari wa ngapi? Wacha Google kwanza.
Sio kungogo, lazima nifungue nini? Sinajua venye mnasoma hapo. Haya, anzia mstari wa kwanza.
Basi likatokea chipukizi katika shina la Yese.
Aha.
Na tawi litokalo katika mzizi yake.
Twende.
Litazaa matunda.
Aha.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Aha.
Inaendelea kusema.
Twende.
Roho yenye hekima na ufahamu.
Aha.
Roho ya ushauri na uweza.
Twende.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Aha.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Twende.
Wala hata hukumu kwa kuyafata ayaonayo.
Aha.
Kwa macho yake.
Ngoja kidogo. Hapo tunasikia atahukumu. Kwa hivyo na nilitoa andiko katika Danieli 7 mstari wa 27. Hukumu ni papa hapa chini ya mbingu. Haya, twende.
Naendelea kusema.
Aha.
Wala hataonya kwa kuyafata yasikiayo kwa masikio yake.
Twende.
Bali kwa haki.
Bali kwa haki.
Atahukumu maskini.
Aha.
Naye atawaonya wanyenyekevu.
Twende.
Wa duniani kwa adili.
Wa wapi?
Wa duniani kwa adili.
Hapo imesema wa mbinguni, na usome vizuri. Rudia.
Inasema naye atawaonya, nasema naye atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa duniani kwa adili.
Kwa adili. Wa wapi? Wanyenyekevu wa wapi?
Wa dunia watahukumiwa kwa adili.
Twende.
Naye atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake.
Anapiga mbinguni ama duniani?
Anapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake.
Twende.
Na kwa pumzi ya midomo yake.
Aha.
Hatawaua wabaya.
Atawaua nani?
Wabaya.
Wabaya wako mbinguni ama wako duniani?
Watakuwa duniani.
Na yeye ako duniani ama yuko mbinguni?
Mwenye kuua yuko mbinguni.
Soma.
Sasa tena unaniuliza swali hapa.
Samba, wewe mbona unageuka? Soma venye kumeandikwa. Rudi nyuma kidogo. My friend, rudi nyuma.
11:7.
Aha.
Inasema Isaya. Ng'ombe na dubu.
Wewe umeruka. Wacha kuruka my friend.
Si ni hiyo hiyo.
Anzia mstari wa 4.
Bali kwa haki.
Bali kwa haki Atawahukumu maskini.
atawahukumu maskini. Naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia.
Ngoja. Yuko wapi? Yuko duniani, yuko mbinguni?
Mwenye kuhukumu yuko mbinguni.
Andiko
si ni hapa hapa.
Soma tena.
Bali kwa haki hatawahukumu maskini. Naye atawaonya wanyenyekevu wa duniani kwa adili.
Tuanzie mstari wa kwanza. Wanapiga chenga my friend. Si ati kuna kitu sijui. Soma.
Inasema mstari wa kwanza.
twende Twende tuteremke.
Na utanilipa kwa kunichokesha. Inasema kurudia rudia maandiko. Basi
Ni wewe unapiga chenga, mimi sina shida. Usipige chenga bana. Twende.
Basi Litatoka chipukizi katika shina la Yese.
twende. Aha.
Na tawi litatoka katika mzizi yake.
Twende.
Litazaa matunda.
Aha.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Twende.
Na roho ya hekima na ufahamu.
Aha.
Roho ya ushauri.
Twende.
Na uweza.
Aha.
Roho ya maarifa.
Twende.
Na ya kumcha Bwana.
Aha.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
twende Kabisa.
Wala hata hukumu kwa kuyafata yaonayo.
Aha.
Kwa macho yake.
Twende.
Wala hata onya kwa kuyafata yasikiaye kwa masikio yake.
Aha.
Bali kwa haki.
Kwa haki
atahukumu maskini.
Atahukumu maskini.
Naye hatawaonya wanyenyekevu wa dunia hii.
Naye anawaonya wanyenyekevu wa dunia hii.
Kwa adili.
Kwa adili.
Naye ataipiga dunia.
Naye anaipiga dunia Kwa fimbo ya kinywa chake.
kwa fimbo ya kinywa chake. Na pumzi ya midomo yake.
Na pumzi ya midomo yake Anawaua wabaya.
atawaua wabaya.
Twende.
Na haki.
Na haki
itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Na uaminifu.
Na uaminifu Mshipi wa kujifunga.
mshipi wa kujifunga.
Enda hapo tusikie venye dunia itakuwa wakati ule wa miaka 1000.
Inasema mstari wa 6.
Aha.
Mbwa mwitu.
Mbwa mwitu
atakaa pamoja na mwana kondoo.
Simama hapo. Mbwa mwitu anapatikana wapi? Duniani ama mbinguni?
Msituni.
Ikifika mahali kama hapo,
kwanza mimi naomba ujibu swali iliyoulizwa. Uliulizwa hivi, sikiliza vizuri, na kama unajibu sema unajibu, kakae tumalize mada. Umeulizwa hivi, nyinyi miaka 1000 mtakuwa Yerusalemu, itakapoisha mtaenda wapi? Unaona?
Miaka 1000 inatawalwa papa hapa duniani. Tuko pamoja? Ikiisha miaka hiyo 1000, unataka kuona? Haya, tuende katika kitabu cha Ufunuo 20. Na tafadhali mnafaa mniruhusu ninamaliza hiyo, alafu mnaniuliza swali lingine.
Haya, tunakupeleka pole pole tu.
Haya, tuanzie mstari wa 7. 20 mstari wa 7.
Inasema Yeye ashindaye.
Inasema nini? Haya. Ufunuo 20 mstari wa 7.
Inasema Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Aha. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Atafunguliwa.
shetani atafunguliwa. Atoke kifungoni mwake.
Twende.
Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Aha. Twende.
Gogu na Magogu.
Aha.
Kuwakusanya kwa vita. Ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Twende.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Aha.
Wakaizingira kambi ya watakatifu.
Twende.
Na mji huo uliopendwa.
Aha.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala
wale ambao walikuwa wanatoa vita juu ya ule mji. Tuendelee.
Inasema Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti alimo.
Aha.
Inasema Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti halimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Aha. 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 Twende.
Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Aha.
Mstari wa 11 inasema Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Twende. Sasa ni after 1000 years. Kiti kikubwa cha enzi sasa. Kile cheupe. Twende.
Na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake.
Twende.
Na mahali pao hapakuonekana.
Aha.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
wakubwa kwa wadogo, Aha.
Na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa.
Twende.
Ambacho ni cha uzima.
Aha.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu, sawa sawa na matendo yao.
Aha. Aha.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Aha. Twende.
Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Aha. Aha.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Malizia.
Inasema mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Aha.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Bas. 15.
15 inasema na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, halitupwa katika lile ziwa la moto.
Aha. Bas. Ni hivyo.
Sasa.
Sasa mtakuwa wapi?
Nimesema after 1000 years, hapo sasa wale ambao waliishi ile miaka 1000, baada ya hiyo maandiko yamesema waziwazi. Sasa wamepewa nini? Uzima. Na huwezi sema walikuwa pale ama hapa. Maandiko yanasema uzima wamepewa. Ama hujasikia? Turudie.
Wakapewa uzima wakiwa kwa hewa ama wakapewa uzima wakiwa Yerusalemu? Hujajibu swali. Hiyo ndio ukweli wa maneno.